Kaa hapo uimbe na pasta, ukimaliza unamwambia chukua mtoto wako naenda. Hapa kila mmoja amekuja kuchukua nyota yake, maisha yake yabadilike. Si hata wewe mwenyewe ushtuke, kuna watu wako na bendera zao wametoka nchi zingine. Wewe umetoka kwa mji huu hapa tu. Wewe kitambo wachai waokoke wanahubiri injili, bado uko na shughuli, na ukienda huko ukarogwa. Ukishanyongwa tena pia unaleta kunyongwa. Kila mmoja tuheshimu Mungu, tuabudu Mungu kutoka ndani ya mioyo yetu. Tumpe Yesu makofi mazuri. Kuna kipindi cha mtu kutoka kuwa mtoto kiroho, anakomaa kiroho, anajua kile kimempeleka kwa Mungu. Siku zote Monday to Saturday uko kwako. Leo unatuletea hasara ya uko na mbio unaenda wapi? Si ungekaa kwako upike chakula ukule. Siku inakuja utalazwa pale tu ukisubiri, na tutahubiri kwanza ndio tukutembelee huko. Tulia, usione watu waliolazwa kule hawana akili. Siku inakuja utang'ang'ania hizo vitanda. Relax. Na ibada ikiisha, Mungu hataki kuona hizo mbio. Kila mmoja atembee pole pole aende kwa gari. Mimi sitaki hizo vurugu. Mimi sitaki hizo tabia mbaya, mimi sitaki. Hizo tabia mbaya mimi sizitaki mimi. Ikiwa una haja na Mungu, don't come. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, 6 days ulikuwa kwako, tulikuwa hapa. Umekuja leo, mbona unatupeleka mbio? Hata ukikasirika ukasirike. Gari imekubeba bure, inakurudisha bure na unatunyima amani. Wengine tumelipa nauli kutoka mataifa mengine kuja mahali hapa. We usitupeleke mbio. We tulia, utakutupeleka mbio. Na ukikasirika usije, tutaabudu Mungu hata bila wewe. Tunaabudu Mungu kwa gharama, hatuabudu Mungu kwa raha zetu tu. Tumepigwa, tukapigika, tukamkimbilia Kristo. Hiyo tu ndio tunajua. Tuko na majeraha na alama tele. Hatuji kanisani kwa sababu ni Jumapili. Wengine tukijaribu kukimbia vile unavyokimbia, hatujui kama tutafika. Ni Yesu Kristo ndiye anatupa uhai. Hatuna mahali pengine pa kukimbilia. Heri wewe uko na kwako. Sisi nyumba zilitukataa. Tumewahi lala nje, tukachukua hizo TV tukauza hapo nje. Heri wewe uko na TV unakimbilia nyumbani. Ukienda kwa nyumba ya Mungu ukapata watu wameketi hivi, wale ni watu wako na sadaka zao, mifugo ndio wanataka kutoa. Ni nini inamsukuma atoe mifugo saizi? Wewe uko na mbio, mimi naenda, naenda nachelewa. Chukua gari lako basi uende. Kama ulikuja na gari lako, chukua uende. Sisi tumeabudu Mungu hapa usiku mchana, usiku mchana, tumefunga hapa. Wewe hata kufunga hujui kufunga ni nini. Ulirauka asubuhi, nakwambia ukweli, ukasirike ndio usirudi. Uliamka asubuhi, basi ikakubeba bure, basi inakurudisha bure. Tena unyime watu amani, wewe uko na haraka unaenda, waenda wapi? Sisi wenyewe ambao tumekuja kwa nauli yetu, tumeketi hapa bado tunatafuta huyo Mungu. Huenda hata wewe, huenda hata haujampata huyo Mungu. Uko mbio, utampata siku gani? Dunia inasonga, hakuna mtu ako na haja na huko nyumbani. Huko nyumbani ni talaka ndio imejaa. Kwa Yesu peke yake ndiko kuna amani.
Huku ndio kuna amani. Huko nyumbani wewe nenda ukaone vile kunavyokaa. Kwa Yesu tu ndio tunaweza tukakaa tukatoka na roho nzuri. Wengine tulitamani nyumba ya kukimbilia hivyo hatukupata. Kuna mtu anaelewa? Nyumba imefungwa na landlord, watoto wako huko wanateseka huko, mke wako pia anateseka. Naongea juu yangu mimi mwenyewe. Angalia, mimi ninalea hii kanisa yote hivi na akili yangu iko hapa. Sijakunywa chai, sijakula breakfast, saa hii ni saa inaelekea saa 11. Wewe nilikupa ruhusa, unaweza kunywa chochote na umekuja saa yako. Nimekuwekea hoteli pale, basi inakusubiri. Hey, usitupeleke mbio. Ukituona tumeketi hapa, relax. Na ukiona nimeongea vibaya, hapana, kwa heshima sana. Kuna makanisa tu yako huko, unaweza ingia saa yako bila heshima, toka saa yako, maisha yako na wewe mwenyewe. Ingia huko. Hapa tukiingia kuna kitu kimetuleta. Tumevuka tukatoka mataifa ya kwetu. Wewe uko na kwako unaenda kulala, sisi bado tunalala kwa hizi hoteli. Kuna mtu anajua naongea ukweli? Sisi bado tunalala hapa, na si kwamba tuko na pesa nyingi ya kupoteza, na si kwamba tumechanganyikiwa. Mimi nadhani niko na mwaka na sijaenda nyumbani, ni mahali nilizaliwa, na ninapitanga na ndege hivi nikienda kufanya huduma. Wazazi wangu juzi wakaniambia, mtoto wangu, hata siku moja siuje hata mara moja hivi. Nikamwambia nitakuja. Wewe uko na muda, umetoka kwako saa hii tena mbio. Hapana, relax. Na ukiona mwenzako hapendi uje, usije. Kuna watu 10 watareplace hiyo nafasi yako moja. Ukiona mtu ana jinsi alivyokuwa anatafuta pikipiki mpeleke kwa crusade ya Pastor Sarah, hawezi kukimbia hizo mbio zako hizo. Ameambiwa anaenda kutolewa kizazi, anasema kama yule mwanamke ako hapo, nipeni nafasi niende. Mtu wa pikipiki anamuuliza unaenda wapi? Naenda kwa huo mkutano. Haya, twende, hata mimi naenda huko. Anasikia neno moja tu, Pastor Sarah amesema leo utalala kama nani? Mtoto mdogo. Amebeba hiyo na akaja meza ya Bwana, na akaja tena, ameenda kupima, amekuja na ripoti mbili. Tuache tumwabudu Yesu Kristo. Wewe enda na shughuli zako. Ukiona familia ile imeketi pale na wako na kijana wao wako na wiki moja, akili imechanganyikiwa, ona vile wameketi. Wewe uko na haraka zako, unajua nasikia uchungu. Ibada imeisha, unaona mtu anakimbia ni kama ni raha tu. Wewe angalia ile wing, ni watu ambao wako na tatizo la akili, wengine ni wasomi kukuliko na kuniliko. Relax, ukija kwa nyumba ya Mungu jifunze discipline kwa nyumba ya Mungu. Pale kuna watu wako na wheelchair hawajui wataziacha. Yule kijana wangu ako na mpira hajui ataiacha lini. Wewe uko na raha zako, ibada haijaisha. Hii kitu nasema hivi sababu mnaniudhi na nasikia kukasirika, na ni kila siku. Hawa ni watu tu kama sisi, hajui atakuja kusimama lini. Wale wako kule ni watu kama sisi, hajui kansa itaisha lini. Ukienda mahali pengine ukapata watu wanaabudu Mungu, hizo shughuli zako ambazo ni raha, tumekuja tumepanda basi twarudi, achana nazo, na ikiwezekana usipande hizo basi tena. Waachie wale ambao wako na kiu na kuabudu Mungu. Unajaza hizo basi bure. Wewe enda kwa hiyo kanisa iko hapo kando, waachie wale ambao wako na kiu, angalau wapate nafasi kwa hicho kiti, abebwe, aletwe hapa, amjue Yesu, abarikiwe, apate nyota yake.
Watu hapo wametoka Kongo, wametoka Tanzania, wametoka Uganda, wametoka wapi? Wewe na mimi tumetoka hapa tu, hapa tu. Saa zingine hata situonyeshe hao watu heshima basi. Kweli watu wa nyumbani kwangu, watu wa nyumbani kwangu, Mombasa, Kilifi, wapi, kama raha ni hii, jameni, heri tutoe magari tubaki sisi na Yesu, na kama ni kupeana magari tuheshimu madhabahu na tumheshimu Yesu Kristo. La sivyo nitamwambia Pastor Sara aende kwa kanisa ile iko Majaoni, akifanya crusade awapeleke huko, si hapa. Natamani kuona watu wakiheshimu Mungu. Natamani sana. Natamani utoke kwa maisha ya room moja uingie room zingine. Utoke kwa kuishi kwa plot uingie kwa mashamba yako. Utoke kwa maisha ya talaka uwe na heshima. Utoke kwa umasikini Mungu akutajirishe. Badala ya kukimbilia basi, Mungu akubariki na wewe uwe na gari lako. Haiwezekani kwa kukimbilia basi hivyo. Kumbukeni yule ndugu kutoka Malindi ambaye anasema Mungu amembariki, anakaa ni kama yeye ndio mbunge. Na anasema mimi nikija hapa natulia tu, natulia tu. Wengine tuko hapa tunasubiri meza ya Bwana, na si kwamba tumechanganyikiwa, na tunatumia pesa nyingi sana tukiwa hapa. Ndiposa ukiona mtu anashuhudia hapa, kuna gharama amelipa sana. Unaona mtu anashuhudia mpaka unasikia kukasirika, Mungu mimi siku yangu iko wapi? Huyo mtu alikuja akaketi hapa, akaketi hapa. Ameketi hapo tu. Kuna kitu anatafuta. Na siku ya leo kila mmoja Mungu aweke mbegu ya nyota ya ufanisi ndani yako. Niliwaambia sisi wengine saa zingine tunahubiri na afya mbaya na huwezi jua. Tunahubiri tu sababu it is a covenant. Na ndio maana usikii tumelazwa sisi. Mtu yeyote aliyekanyaga nyumba hii, tuko mwezi wa 9, mwezi wa 10, 11, 12. Tukikanyaga Januari, tunaongea kuhusu hesabu ya kubarikiwa, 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 kubarikiwa. Wengine mwezi wa 10, 11, tukiingia Disemba hapa, above only, utaanza kuhesabu, pastor, hiyo mwezi wa 9 Kristo alifanya hii, mwezi wa 10 nikatendewa hii, mwezi wa 11 nimetendewa hii, hii Disemba naenda kuchukua hii. Itendeke kwako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tuesday